Halo na karibuni kwenye somo la leo kutoka ifundisha.com. Leo utajifunza kidogo kuhusu virtualization. Virtualization inakuruhusu ku run operating system moja ndani ya operating system nyingine. Kwa hiyo operating system moja inakuwa host, wanaita host, alafu operating system nyingine inakuwa guest. Kwa hiyo inakuwa ile guest inakuwa ina run ndani au juu ya host, na ile guest yenyewe inakuwa haijui kuwa iko ndani ya host, inakuwa kama ina run kama operating system yoyote nyingine. Nadhani tukianza kufanya utaelewa ni nini naongelea, kwa sababu kidogo inachanganya. Sasa tunachohitaji kama tunataka kufanya hii virtualization ni software ya virtualization. Kwa hiyo hii software tutainstall kwenye kompyuta yetu, alafu yenyewe ndio itatengeneza ile environment ambayo ile guest OS operating system itakuwa ina run. Okay. Hizi virtualization software zipo kadhaa. Sisi leo tutatumia inaitwa VirtualBox. Hii VirtualBox ni bure na nadhani ni open source vile vile. Kwa hiyo twende search engine yoyote, andika VirtualBox. Unataka hii website virtualbox.org. Hizi link kama kawaida tutaziweka kwenye tovuti yetu na tutaweka kwenye YouTube descriptions. VirtualBox inatengenezwa na Oracle. Enda kwenye downloads, utachagua ambayo inakufaa wewe. Mimi ni Windows, kwa hiyo nita download hii. Click tu hapo, save. Nitaisave kwenye C drive. Nimetengeneza folder yangu, unaweza kusave sehemu yoyote imradi ukumbuke tu. C drive na folder yangu inaitwa Tats of Virtual. Save humo, subiri download. Kwa hiyo tutakachofanya sisi hapa ni hii, kama mnavyoona kompyuta yangu hii ni Windows 7. Tutakachofanya nitainstall hii virtual environment, alafu tutainstall Ubuntu ndani ya virtual environment. Kwa hiyo Ubuntu itakuwa ina run ndani ya Windows 7 na juu ya Windows 7. Kwa hiyo hii mara nyingi inaweza kukusaidia kama labda hautaki kufanya installation kamili ya Ubuntu, hautaki kuvuruga kompyuta yako, kufanya partitions au hata kuinstall kwenye kompyuta yako kabisa, inakuwa tu ndani ya virtual environment. Kwa hiyo ukitaka kuondoa unaweza una delete tu ile virtual PC na kila kitu kinaondoka. Okay, naona nimemaliza kudownload. Unaweza kaenda kwenye ulipo save. Kwa hiyo mimi Tats virtual, unaweza ka double click hapa ukaanza kuinstall, au hapa kwenye Firefox kwenye downloads window you right click afu chagua open, ni yale yale. Kwa hiyo hapa nitakubali kuirun, inakuja, nasubiri kidogo na tutaanza kuinstall, preparing to install. Next, hapa mara nyingi tutaacha kama ilivyo, kila kitu kama kilivyo. Click desktop shortcuts kama unataka, tutaiacha hiyo. Hapa inakwambia kuwa wakati una install hii kitu network yako itaenda down mara moja afu itarudi, kwa sababu hii yenyewe ina install virtual network interfaces ili ile guest operating system iweze kutumia internet. Kwa hiyo click yes, install.
Hapa kwangu inatokea box na niuliza kama nataka kweli kuinstall, yes. Hii ni Windows 7 security, kwa hiyo kama uko XP hautaona, kama uko Vista au Windows 7 utaona na boxes zinatokea na kuja yes kama unataka, yes or no kama unataka kuinstall. Hapa inakuuliza kama unataka kuinstall hizi device software. Hizi ndio hizi virtual network interfaces na virtual USBs. Kwa hiyo inabidi of course ukubali kuinstall. Na kuja nyingine networking service, nitakubali tena kuinstall. Network adapters install, network adapter nyingine install. Okay, naona imemaliza. Ukiacha tiki hapa itaanza hii virtual machine. Kwa hiyo nitabonyeza finish. Naweza kafunga hii Firefox. Okay, kwa hiyo hii ndio VirtualBox imeanza. Sasa tunachotakiwa kufanya ni kutengeneza virtual PC yetu. Bonyeza new hapa na itatokea hii wizard ambayo inakupeleka hatua kwa hatua katika kutengeneza virtual machine yako. Next, hapo unaweza kuipa jina, mimi nitaita Ubuntu, unaweza kuita kitu chochote. Hapo utachagua operating system gani unataka kuinstall kwenye hii virtual machine. Kwa hiyo hii mimi nataka ni install Ubuntu, kwa hiyo nita install Linux. Nitachagua Linux, alafu hapa nitachagua Ubuntu. Utaona kuna option nyingi tu. Unaweza kainstall ukaibia Linux yoyote. Next, hapo unachagua kiasi cha RAM unachotaka virtual machine yako itumie. Kwa hiyo hii itakula kiasi fulani cha RAM kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo kama kompyuta yako ina gigabyte 2 za RAM, ukiweka gigabyte 1 hapo kompyuta yako itabaki na gigabyte 1 na virtual machine itachukua gigabyte 1. Kwa hiyo hapa inabidi uwe mwangalifu, usiweke nyingi sana kwa sababu kompyuta yako itashindwa kujiendesha. Kwa hiyo kama mimi hii kompyuta ina 4 gigabytes, unaona hapa imeweka recommended 512 megabyte. Mimi nitaiacha hiyo hiyo, nadhani inatosha. Ni balance kati ya performance ya virtual machine na performance ya computer guest machine, I mean host machine. Naona nishaanza kuchanganya. Okay, next. Hapo unatengeneza virtual hard disk. Virtual hard disk ni file tu, itakuwa file kwenye kompyuta yako, lakini hii virtual machine itakuwa ndio inaitumia kama hard drive. Kwa hiyo hapo unaweza kuchagua size. Naona hapa recommended 8 GB. Nitaiacha size hiyo kwa sababu hiyo inatosha, inabidi itoshe kuinstall hiyo operating system unataka kuinstall na matumizi utakayokuwa unafanya kwenye hiyo operating system. Kwa hiyo hapa create a new hard drive. Sawa, nataka nitengeneze hard drive mpya. Next. Hapo unaweza kuchagua format ya virtual hard drive yako, unaweza kaiacha kama ilivyo, hamna haja kubadilisha. Hapo unaweza kuchagua size ya virtual hard drive inafanya vipi kazi, kwa sababu ka dynamically allocated maana yake inachukua kile kiasi kidogo iwezekanavyo. Kwa mfano Umeinstall Ubuntu, Ubuntu inahitaji labda gigabyte 4 kuinstall. Kwa hiyo file yako ile ya virtual hard drive itakuwa na gigabyte 4. Utakapoona unazidi kuinstall vitu kwenye ile Ubuntu, ile file itakuwa inakuwa jinsi inavyohitajika. Kwa hiyo ndio dynamic. Ukiweka fixed itakuwa gigabyte 8 kuanzia mwanzo bila kujali umeweka nini kwenye hiyo hard drive yako, virtual hard drive. Kwa hiyo dynamic ndio nzuri zaidi. Next, location Ubuntu machine yetu, size of the virtual disk in megabytes. Naona hapa ndio ile 8 gig ile tuliyochagua kabla. Unaweza kupunguza kuongeza kama unavyohitaji. Mimi nitaacha 8. Oops. Scroll kwenye 8, approximately 8. Hamna sayansi hapa. Okay, 8.23 itatosha. Next. Naona hapa inasema kila kitu hivyo seti. Kwa hiyo nitabonyeza create. Sibonyeza, okay. Sasa nimebonyeza. Okay, kwa hiyo imetengeneza ya virtual machine ambayo set kwa hiyo unaona ni kama kompyuta ndani ya kompyuta yako, virtual computer. Sio haina hardware ya kweli, lakini inajifanya kama ina hardware ya kweli. Kwa hiyo ukiangalia hapa system utaona ina 512 MB RAM, utaona ina floppy, ina CD-ROM, hard drive, ina display 12 megabytes of video memory, utaona storage yake hapa. Kwa hiyo naona audio, kwa hiyo ina fake kama ina sound card, ina network card, USB na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa cha kufanya ni uwe na Ubuntu kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo unaweza ukawa na Ubuntu kwenye CD ambayo ndio mimi ninayo. Kwa hiyo hii nili download nikaichoma kwenye CD, au unaweza ukawa na ile image ulio download kutoka ubuntu.org nadhani. Sikumbuki kama ni .com au .org. Ubuntu.com. Okay, ubuntu.com. Kwa wale labda kama haujui Ubuntu nini, Ubuntu ni operating system ya kompyuta. Kwa hiyo ni kama Windows lakini ni open source na ni bure vile vile. Kwa hiyo kama hauna Ubuntu utaenda kwenye ubuntu.com, utaenda get Ubuntu, afu unaweza ukaidownload. Ukidownload unapata image, ISO image ya Ubuntu. Unaweza ukaiagiza kwenye CD au kwenye USB stick, lakini njia ya kudownload ndio nzuri kwa sababu unaipata moja kwa moja. Kwa hiyo ukidownload unaweza ukatumia ile image yenyewe kuinstall kwenye hii virtual machine, au unaweza ukaichoma kwenye CD afu ukainstall pia humu, au ukainstall kwenye kompyuta yoyote. Kwa hiyo mimi nimeichoma, nichomeka CD yangu.